Speaker. And Mr. Speaker, mimi nataka niongee hii mada ya ndugu yangu ameleta, na jana tuliona Uhuru Muigai akiongea, na hii maneno tusichukulie jokes, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliongea na nikasikia akasema ya kwamba 2007 ilianza hivi na serikali ikazembea, na inaanza kwa viongozi, ikitoka kwa kiongozi inaingia kwa mwananchi wa kawaida. Incitement. Incitement ni kitu mbaya sana, Mr. Speaker. Na hii incitement watu wale ambao wako kwa two term ndio wanaeneza, wanaeneza sana. Nimeona yule jamaa ambaye ako na mafuru nyanya Mombasa, Omar, akichochea wananchi. Nataka niambie DCI, hata kama Omar yako na pesa kiwango gani, weka hiyo furu nyanya ndani, iandikishe statement, kwa sababu hii nchi ndio ulikuwa unaona Raila anasema Kenya ni kubwa kuliko yeye. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli na tupige siasa yenye ina affect mwananchi wa kawaida. Wewe unakuja hapo unasema mtu koti kubwa anafunga mshipi na kama magunia mahindi. Yule mtu chakula iko kwa fridge, ako na mahoteli all over, anatembelea kwa gari kubwa, akitaka kwenda US anaenda. Wewe ukitaka kwenda kwenu unachangiwa fare. Matanga ikianguka kwenu unachangiwa fare. Uoni huyo mtu amekushinda? Yule mtu hata mjukuu yake akikufa atazika hata bila yeye kujua. Mr. Speaker, tusibishane na wale ambao watu wameshapiga step. Wale watu wa Mount Kenya wamepiga step, na hiyo ndio kweli ya mambo, Mr. Speaker. Mimi sijataja mtu jina, nimesema heshima, Mr. Speaker. Nyinyi kama maspika kwa hii bunge, kama mada iko kwa flow, mtu awaje kukuja kuchochea mtu wa Mount Kenya ama anachochea mtu wa Western ama wa Nyanza, na nyinyi kama spika mnaruhusu hata kwa assembly pale. Siku moja Mr. Speaker, unaweza kuwa ukuwe MCA na ukifika pale kwa assembly upewe speaker. Unaonanga Wetangula mtu akitoka nje ya mada anasema order order, akikataa anasema sergeant at arms, toa huyu mtu nje. And Mr. Speaker, hapa kuna kitu ingine mbaya. Watu wa two term wa hii bunge wako na mambo ingine ya uchochezi, na nyinyi hamjuangi. Enda ukae chini watch video za watu wa two term hapa, ni video mbaya sana. Mara ametusi Waluhya wako na mapua kubwa, mara ametusi wa Kikuyu, mara amefanya nini. Na sisi pia Waluhya tumechoka, hatuta entertain hapa nonsense. Kama hamtachukua sheria, Spika, kama hamtachukua sheria, mtu akitusiana hapa jamii ingine, tutakuja tupange pale nje, sisi kama Waluhya na hiyo jamii tuungane, tubebe yeye tupeleke polisi, aende andikishe huko statement. Mr. Speaker, finally Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, inji iko mahali pabaya, na mnajua usalama ya nchi imedorora. Kila wakati breaking news, mtu amekatwa shingo, mtu amenyongwa. Ukiona rais mwenyewe mtu anatoka kwa jukwaa na anataka kumpiga sweep, jua ya kwamba nchi iko mahali pabaya. When I'm summarizing, Mr. Speaker, mimi nashukuru Uhuru Kenyatta akiwa president alikuwa na accept kila mtu na anamhaki, lakini uongozi wa huyu jamaa, Mr. Speaker, hata kama ameweka DCI mbele, DCI hawatakupigia kura. Ni Wakenya wamekukataa na unaenda nyumbani mbio mbio.
Nywele sauce come.
Sisi hatutaki kubembeleza wewe, kwani wewe ni nani? Wewe ni mwananchi kama mimi.
Sawa, time is over.
Mr. Speaker, sisi tumechoka.
Time is over.
You are tired.
Ken come.
You are tired. Mr.
It come.
Speaker.
Your time is over.
You are tired, Mr. Speaker.
Time is over.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda, kijana ambaye amepitia kwa mikono ya DCI mara sita mfululizo, na tena kijana ambaye ameshinda kesi mara sita mfululizo. So mimi nataka niombe kwanza viongozi wetu James Aggrey Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, Na wote wale ambao wako kwa mrengo ya one term, kwa sababu kushikwa kwa Evans Kidero, yeye hajashikwa kwa sababu ako kwa serikali, ameshikwa kwa sababu ana support one term. Na mimi nataka niambie DCI, na hii kitu niliongea hapa, na hata jana former president Uhuru Muigai Kenyatta aliongea, yule ambaye ako na mafuru nyanya kule Mombasa, Omar, aliongea mbaya sana. Leo hii hajashikwa kwa sababu ni bwenyenye na ako na pesa. Watu wameongea vibaya sana kwa hii serikali, wale ambao wana support serikali. Hata wenzetu hapa wa two term huwa wanatusiana sana, wanatusi Gachagua, wanatusi Kalonzo, wanatusi Sifuna, wanatembea nje. Na sisi tukiinua tu mdomo kidogo kwa DCI pap, haitawezekana, tutakufia ndani. Kutushika kwetu hakutafanya sisi tunyamaze. Mimi nimeshikwa mara tano, Kawala ndiye ameshikwa ya mara ya pili. Kawala, ukitoka huko ndani usinyamaze, kwa sababu tunajua tuko na masenior counsel Babu Owino. Hiyo kazi kesho Friday unaenda kotini, kwa sababu kesho pengine ni holiday hapa, sijafuatilia mzuri, lakini ikiwezekana Friday kotini. Kawala sijui ameshikwa na DCI wa wapi? Mumechunguza ni DCI wa wapi?
Hiyo ni Kiambu direct anapeleka. Lazima apeleke.
Hiyo naweza sema ni DCI wa Kiambu. Nataka niombe bunge la mwananchi Jacaranda, kuna mapolisi waka hapa na kuna ma DCI pia waka hapa, na nyinyi mnajua venye uchumi imepanda, si ati hamjui. Mnapetiwa pikipiki zile hazikimbii kukuja hapa kama zimenyamaza, na mnatoka kama zimenyamaza. Na hatutaki hii mwelekeo ikue kama ile wakati wa maandamano. Juu hapa Jacaranda tulikuwa tunapiga watu wakati wa maandamano, na nyinyi maaskari mnajua ile kitu mlikuwa mnapitia hapa Jacaranda. Msifanye tena mwanzo uadui na raia, kwa sababu raia ndio wako njaa na raia ndio wanaongea. So mimi naomba ndugu yetu mmoja Evans Kidero ameshikwa. Ninaomba breaking news, social media, Evans Kawala, mimi kama baba ya bunge ya Jacaranda, kwa sababu ndio nimepewa hiyo mandate ya kutangaza wale wameshikwa na wale wamepotea na wale wako hai na wale wamekufa. Evans Kawala, breaking news, ameshikwa pale Shujaa Mall na ma DCI wa Kiambu. So mimi najua sheria hakuna, na ndio niliwaambia nyinyi mkuje niwapeleke kwa daktari wangu. Mimi askari akinipiga mkono inaoza na si ukuongo, na mimi sijaipigwa na askari. Ukipiga mimi mkono yako piu kwa tumbo. So timu yetu tuko hapa, timu yote, na tuko na huzuni. Breaking news tumepata, Kawala ameshikwa na kichapo ya umbwa msikitini, na sisi hatuwezi kubali ndugu yetu apigwe makofi kwa sababu ya vitu tunaongeanga hapa kwa bunge. So pia naomba Mr. President, security wako weka wakuwe stable. Kama mbunge ndio huwezi fikia, president utafikia aje? Ninaomba president, weka Wakalenjin wote basi wakulinde ili security kuwe na amani. Sio kila siku amupe songa songa hapa, wache kupiga kelele pia. Thank you very much. God bless you Mr. Songa Songa, lakini poleni, hata wewe ungeenda.
Sawa.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Nuru Malebo Okanga. Majaliwa Mwenyezi Mungu 2027 kama Mungu ataniweka hai na hii serikali ya Kasongo 2027 naenda kung'ang'ania kiti ya MCA pale nyumbani. Na Mr. Speaker, lazima sisi kama watu wa bunge ya Jacaranda tujitambue sisi ni wakina nani. Na unapoongea hapa unataka nini? Mimi kama Nuru Okanga sitaki tu kupiga hapa kelele miaka yote.
Pia mimi nataka siku moja nikuwe mahali watu waseme ya kwamba ile ni matunda ya bunge la mwananchi Jacaranda. Siku ingine nikikuja hapa, nikuja hapa kama mheshimiwa sitting MCA Kakamega County Assembly, na mnisupport. Sio wewe unanipinga na hata hujui roundabout ya Kakamega iko wapi. Mr.